Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu, ikiwa ni siku nyingine kabisa, siku tulivu kabisa, na kwenda kukuletea mwendelezo pendwa kabisa katika tamthilia yako pendwa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi, au Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Moja kati ya episode au moja kati ya tamthilia ambayo inafanya poa sana. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kwa sekunde 30 tu pale ambapo tuliishia katika episode iliyopita. Tuliishia pale ambapo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Secretary alimwambia kwamba nimeshajua mpango wenu wote, ambaye anamwambia sasa, anamwambia Mr. Case pamoja na babake Tina, baada ya kuwashtukia plani ambayo alikuwa anaipanga. Kwa hiyo mwanadada akamwambia kila kitu nimekisikia na nataka kitu kimoja tu kutoka kwenu, naomba mnipatie pesa. Pesa ni shilingi ngapi au kiasi gani? Mwanadada akusema. Ndio episode ilipoishia. Lakini katika episode hii tunaendelea sako kwa bako kama samaki na maji, kama pete na kidole. Lakini hapa tunaonyeshwa katika episode hii mpya kabisa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Secretary anaenda katika nyumba ambayo anakaa mamake. Baada ya kufika katika nyumba ambayo anakaa mamake, tunaona kabisa anaenda kumtakia hali. Lakini kimuoni mwanadada anafurahi sana. Anasema mama, mimi kidogo tu, yani tarehe 10 au tarehe ngapi tu utakuwa umeshapona, kwa sababu pesa zinakuja, kila kitu Mungu ameshanionyesha. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa mamangu, utapona na utaenda hospitali. Lakini katika jumba la kifahari, jumba moja matata kabisa, tunaonyesha mwanadada amepumzika, amelala kabisa. Lakini mwanadada baada ya kuamka akasema kwamba mbona hii pesa hainitoshi? Ameniachia mume wangu hela 5,000. Kwa nini lakini? Lakini akakumbuka mwanaume alivyomwachia hela. Mwanaume kumbe huyu hapa mdada ni mke wa Kesi, anafahamika kwa jina la Aisha. Yaani ni mke wa yule mfanyakazi mkubwa kabisa katika ofisi ya kina Kelvin ambaye anaitwa Kesi, msuka mipango, unyamera, katili, bandit mmoja mkubwa sana. Anakumbuka mume wake alimwambia kwamba hii hela ambayo nakupa tumia vizuri, lakini mwanamke akikumbuka mambo ambayo anayo huyu mke wa ambaye mke wa Kesi ana mambo mengi, mara vikoba kamsha damu, mara sijui vitu vingi, ana mambo ya kufanya. Anategemea hela ambayo apate kwa mume wake aende kulipa hivyo vitu na apike chakula, lakini kutokana na hela ndogo ambayo amepewa na mume wake ambaye anaitwa Kesi ni haimtoshi, kwa hiyo anajilaumu sana. Kwa hiyo sasa hapa tunaonyeshwa baba huyu ambaye anaitwa Kesi anamwambia kwamba hii hela tumia vizuri, naomba usiwe unatumia vibaya vibaya, kwa sababu hela nimekupa hela nzuri, kwa hiyo mimi naondoka enda kazini, tumia vizuri kabisa. Usipotumia vizuri basi itakula kwako. Mara ghafla Kesi alivyoondoka anagonga mwanadada mcharuko kabisa huyu, hey, Mwajuma ndala ndefu huyu, anagonga kwa vurugu katika nyumba ambayo anaishi mke wa Kesi pamoja na Kesi mwenyewe. Akanagonga. Baada ya kugonga mke Kesi akatoka. Kumbe huyu mwanadada amekuja kufuata hela ya vikoba pamoja na michango mbalimbali ambayo anacheza mke wa Kesi. Anamwambia mimi siwezi nikaondoka hivi bila pesa. Mke wa Kesi anasema sina pesa, naomba nivumilie. Akamwambia siwezi nikakuelewa. Ikabidi ile 5,000 ambayo Kesi aliacha kwa ajili ya matumizi, maana nayo mwanadada ikabidi ndio atoe. Akamwambia yule mwanadada yule Mwajuma Ndefu akasema nakuja baadaye kuchukua hela yangu ya vikoba. Kwa sababu gani? Kukopa ila kulipa ndo mnapenda sana. Kulipa ila kukopa ndo mnapenda sana. Ikabidi Mwajuma Ndala ndefu aondoke. Mke wa Kesi akabaki anasononeka tu kwa sababu ndio hiyo hela ambayo alipewa na mume wake kwa ajili ya matumizi. Lakini huku katika jumba la kina baba Tina au jina maarufu kabisa ambalo katika tamthilia yetu amepewa jina la Baba Tina bana, anafahamika kwa jina la Mzee Gamba. Mzee Gamba bana anasuka plani nzito na Mr. Kesi hapa. Kesi anamwambia mzee, naomba univumilie tu, mpango wetu utakaa sawa. Lakini Mzee Gamba anamwambia umeharibu mpango mzima, naomba nipate jibu sahihi kabla ya masaa 3 ambayo nakupa. Kwa hiyo fanya jibu sahihi kila kitu ambacho kimetokea kuhusiana na yule mwanadada ambaye alikwambia anataka hela ukakifuate, lakini pia ujue anataka shilingi ngapi. Lakini tunaonyeshwa katika huku jumba la kina Kevin. Kevin ana furaha sana siku ya leo. Anamwambia dadake kwamba dada, mimi hapa nipo sawa kabisa. Dadake anamwambia mbona una furaha sana kaka? Anamwambia dada, mimi nipo sawa. Na vipi kuhusu Loveness anaendeleaje? Kevin anauliza swali, anamuuliza dadake ambaye dadake anaitwa Kendi. Kendi akasema kwamba tumeenda naye kupima hospitali. Hospitalini wamesema kwamba anaumwa malaria pamoja na typhoid. Kwa hiyo naomba ukaende kumuona. Ikabidi Kevin achukue juisi ambayo amemwandalia dadake akaenda kumpelekea mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Loveness amelala anaumwa kweli kweli. Loveness akasemaje? Kevin, umekuja tena? Kevin akasema hapana, sija kwa ajili ya nia mbaya. Nimekuja kukuletea juisi lakini kukutakia hali. Mwanadada akasema naendelea vizuri lakini sio sana. Lakini naomba uondoke katika chumba changu kwa sababu anaogopa isije ikawa timbwili kama timbwili ambayo ilitokea.
Baada ya Kevin kuondoka, tunaonyeshwa katika ofisi ya kina Kelvin. Mr. Kesi amechanganyikiwa kabisa, lakini mwanadada ambaye anaitwa secretary amefurahi kwa sababu anajua tu Mr. huyo hapa ambaye anaitwa Kesi amejaa kwenye mfumo, yaani amejaa kwenye 18. Kama ni mpira ameingia katika mfumo wa upinzani, yaani kama unaingia na 442 basi mpinzani ameingia na 442 hiyo hiyo, hapo na wachezaji quality player. Kwa hiyo sasa hapa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la secretary anamcheka Mr. Kesi ambapo anachanganyikiwa. Ikabidi Kesi amwambie kwamba ehe, unataka nini kuhusiana na mpango wetu? Lakini mwanadada alichokijibu alisema sitaki kufahamu kitu chochote. Huyu secretary akasema sitaki kufahamu kitu chochote, na nataka kukifahamu kutoka kwenu, mna mpango gani dhidi ya kampuni? Lakini pia mna mpango gani dhidi ya plani zenu hizo ambazo mmezipanga? Ukishaniambia hizo plani zenu ambazo mmezipanga, alafu ndio nitakwambia kiasi cha pesa ambacho nakihitaji. Mr. Kesi alichanganyikiwa kabisa. Alisema mwanadada, mbona unataka kunichanganya? Unataka kujua nini? Mwanadada akasema kama hautasema kitu chochote kile, basi mimi tamwambia Kelvin kuhusu mpango wenu ambao mnao juu ya kampuni hii. Ikabidi sasa hapo Mr. Kesi achanganyikiwe mara mbili, achanganyikiwe aseme hapa nafanyeje? Kesi utaenda ukamshinda. Akaanza kumwambia ukweli mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Secretary. Ukweli huo ni upi ambao alimwambia Mr. Kesi, au ukweli huo ni upi ambao utamfanya mwanadada ataje kiasi cha shilingi ambayo anaitaka kutoka kwa mpango huo wa kina Kesi pamoja na babake Tina ambaye anaitwa Mzee Gamba. Mimi ni OTK IOTK Classic TZ. Kikubwa zaidi usisahau kudondosha alama subscribe katika channel yetu Dontatv pamoja na Swahili Beat ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo zitakwenda kuzitoa kuhusiana na tamthilia bora kabisa pendwa ambazo zitakwenda kukujia hivi punde na mwendelezo huu pendwa kabisa wa penzi la mtoto wa boss pamoja na dada wa kazi.